Hatimaye Chief Godlove pamoja na Gigy Money wameanza kujiumbua wao wenyewe kuhusiana na connection yao ama video ambayo waliweza kuifanya kule Kenya, lakini pia waliweza kujirekodi. Kibaya zaidi ni kwamba mambo yamekuwa mabaya zaidi baada ya Gigy Money kulianzisha kwa kumchana Chief Godlove baada ya kurudi kutoka kule nchini Kenya. Hatimaye Chief Godlove bwana naye ameweza kufanya maamuzi mazito kwa kila ambacho ameona kwa upande wake ni sahihi kuhusiana na hiyo video ambayo sijui kama Gigy Money alikuwa anajua kwamba kuna video iliyokuwa inarekodiwa, lakini all in all niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uhondo wote unaopata hapa kwa kupitia channel yetu. Lakini pia naomba nikukumbushe kwamba inawezekana ni moja tu ambao mlikuwa hamjui kabisa kuhusiana na hili swala, na pengine ndio mara yako ya kwanza kabisa unasikia kuhusiana na swala la connection kati ya Gigy Money pamoja na Chief Godlove. Of course hata kwangu lilikuwa geni, lakini nilivyokuja kulipata nikaona oh my god, mbona ni kama jipya hili. Lakini yote kwa yote, hapa ndo mahali sahihi ambapo utahakikisha kwamba uhondo wote utakuwa unaushuhudia hapa hapa kupitia channel yetu. Kwa cha kufanya ili usiweze kukosa video yoyote ile pale, tazama chini ya hii video hapo upande wa kushoto kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo kitatokea kialama cha kengele, kibonyeze, kisha utachagua chaguo la kwanza kabisa pale kwa ajili ya kuwasha notification, ili nikitoa video yoyote ile pale wewe ndio utakuwa kwanza kabisa kuweza kuishuhudia hapa hapa on time kabisa. Mimi ni Gabi Official na hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakupa updates zote kuhusiana na trending issues. Sasa picha linaanza kwanza, kitu ambacho natakiwa kufahamu ni kwamba baada ya Gigy Money kuweza kurudi kutoka nchini Kenya, alichokuja kuharibu ni baada ya kuweza kumchana Chief Godlove kwamba alidhania kwamba ana pesa nyingi, kumbe alivyoenda kule akakuta mambo tofauti tofauti na vitu kama hivyo. Ijapokuwa Gigy Money alifunguka mwenyewe pia kwa kusema kwamba alihongwa pesa nyingi tu na kusema kwamba Chief Godlove hana pesa, lakini pia aliweza kumsema kwa mengi zaidi. Tulishuhudia pia ilivuja ile video ambayo ilikuwa inamuonyesha Chief Godlove akiwa kifua wazi na Gigy nini wakiwa na kama wanachezeana fulani hivi. Watu wakajua ni masihara bwana, kwamba mambo yaliishia pale, kwamba kumbe kuna mambo mazito ambayo yaliweza kufanyika, na kibaya zaidi Chief Godlove aliweza kurekodi kwa ajili ya sijui alikuwa na maana gani kurekodi, kwa sababu of course ni mambo ya faragha kabisa, lakini yeye akaamua kabisa kuyarekodi. Nadhani kuna mpango ambao alikuwa nao kwa ajili ya baadaye kuja kumvujishia ama kuvujisha hii video kwa ajili ya kile ambacho ameweza kukifanya Gigy Money kwa Tanzania. Sasa ilivyokuja kuanzia mgogoro ni pale ambapo Gigy alivyokuja kumchana hivyo Chief Godlove, yeye Chief Godlove amekuja wazi na kuweza kutoa tamko zito kuhusiana na Gigy Money na kusema kwamba kwanza kabisa amemchokoza na yeye hakuwa na nia mbaya kabisa na Gigy Money. Anasema kwamba ulikuja Kenya tukafanya kila kitu vizuri kabisa, alafu umerudi Tanzania unajikuta kuniruka, unaenda huko unanitangazia ubaya. Sasa mimi ni mbaya kiasi chako, pesa ninazo, lakini awamu hii nataka nikukomeshe kwa pigo takatifu. Unajidai umeslim, sasa mimi naenda kuonyesha machafu yako ili mwisho wa siku watu wajue kwamba wewe huwaga unafanya nini. Na Chief Godlove pia akasema kwamba yeye haogopi aibu kwa upande wake, ila kwa sababu yeye ni mwanaume, na akasema kwamba atakayeaibika ni yule ambaye anaamini ameshaacha dhambi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Chief ametishia kusema kwamba muda wote ataiachia hiyo connection kama Gigy akiendelea kumchokoza na kumchokonoa asipokaa kimya na asipoomba msamaha. Kwa hiyo tutegemee kuona hayo mambo mazito yakija kutokea, kwa sababu mara nyingi Chief Godlove anapenda sana sifa, so anaweza akaachia kweli, na kama ikitokea ameachia, mimi nitakuletea update hapa uweze kufahamu na kuona kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Muhimu zaidi, hakikisha tu umesubscribe hapo chini ya hii video ili video zinazofuata usiweze kukosa. Lakini kwa upande wako kwenye sehemu ya comment hapo, naomba tuambie unadhani ni sahihi kwa hiki ambacho anakifanya au ni ujinga wa kutafuta kiki za ajabu tu ambazo wanataka ziweze kuwapeleka mjini? Comment yako ni ipi? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates katika video zijazo.